Angel faces, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Ni wakati mgumu sana. I need your help.
Hivi ulikuwa ukimtibu jeraha la nini yule kijana?
Mimi sikuwahi kumtibu. Ni mwenzangu hapa ndo alikuwa anamtibu. Mimi nilikuwa naenda tu for routine check.
Hayo mambo ya unafikiri fikiri sijui kitu gani, mapicha picha unayoyaweka kichwani mwako, hebu yaondoe bwana. Kwani kila siku ni maneno maneno?
Na leo nataka nikueleze ukweli. Unachotaka kwangu nakijua, lakini hutapata hata hiki.
Chagua cha kuongea. Inaonekana una enjoy sana Natalia anapokuwa yuko hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Basi achana na mimi, achana na mwanangu, sawa sawa.
Nahitaji kutoka, naomba funguo. Hivi ukoje?
Umependeza. Naamini ukitoka hivyo ulivyo, watoto watafurahia uwepo wako huko unakokwenda.
Yaani kusema ukweli sijui. Mimi mwenyewe nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeongea na wakurugenzi, lakini wanasema kwamba amekiuka sheria ya kumtibu mgonjwa wa jeraha la risasi.
Dr. Lewis.
Pokea.
Sasa nitamwambiaje madam?
Pokea.
Shikamoo mama.
Marhaba. Vipi? Unatoka?
Eh. Waswahili wanakwambia mguu wa kutoka mtume akauombea.
Mwanangu, hili jambo tumeshalimaliza. Kwa muda huu ulitakiwa wewe uwe umeenda kijijini.
Kwa hiyo kama mimi nitaenda kijijini kweli? Bi mkubwa, mimi siwezi kwenda kijijini. Na wala siwezi kufanya hicho ambacho nataka nifanye. Mimi kwenda kijijini kama vile nalikimbia tatizo yani.
Unakimbia tatizo? Sawa. Kama wewe unaona kwamba unakimbia tatizo, ni sawa. Labda sasa uniambie unafanyaje? Yaani wewe umejipanga kufanyaje? Yaani unataka kufanya nini labda?
Sikia, mimi mwenyewe nitajua nifanye nini. Kuna kitu nitaenda kufanya.
Nataka kujua ni nini unataka kukifanya.
Bi mkubwa, usijali.
Hivi unaona huo usiri wako wa kipumbavu utakavyokukosti? Yaani mwanangu, nilitegemea kwamba kama unataka kufanya kitu basi wewe ungekaa chini ukajiuliza kwanza ni nini unatakiwa kufanya. Lakini mwanangu, kama hilo jambo unalotaka kufanya unaona mimi mamako labda sitakiwi kulifahamu, basi hicho sio kitu kizuri.
Sasa sijui nifanyeje. Kwenye simu hapatikani, hospitali hayupo, monchwari hayupo. Sasa sijui yuko wapi mwanangu. Basi kama kuna mtu amemteka, si aseme anataka hela ngapi basi ili niweze kumlipa. Na siku nikaja nikajua kama mpuuzi Rafaeli ndiye kafanya haya yote, tutagawana majengo ya serikali. Haki ya Mungu nasema.
Vyovyote vile. Yaani kikubwa uhai, kikubwa amani ipatikane.
Hivi wewe umerogwa?
Mama, hebu acha basi kuniona kama vile nina kichaa nachanganyikiwa. Ili jambo mimi ndo nimelitafuta. Na nakwambia ili jambo mimi nitalimaliza mwenyewe kwa jinsi ambavyo najua mimi. Na hayo masuala ya kurogwa, mimi nimerogwa kitambo tu. Wewe unajua leo.
Yaani nikwambie kitu. Kaa ukijua, naomba uliweke akilini kwamba sitoenda gerezani kwa ajili yako wewe. Na hao watakao kuja kukutafuta wewe nitakukana, yani kama sijawahi kukuona. Hey, wewe unajifanya una uwerevu sana. Nataka nikwambie tu, kama watakuja hapa au watanisukasuka, sio watanitishatisha, nitakulengeshea.
Kwa hiyo unanichoma?
Ndio. Wewe baki na huo uwerevu wako.
Fresh. Poa bi mkubwa.
Hivi.
Vipi, unashangaa nini? Fresh.
Dr. Habari.
Hivi unatafuta nini humu ndani? Naongea na wewe, unatafuta nini humu ndani kwangu?
Kwani kuna tatizo gani mimi kama msimamizi wenu nikikagua?
Dr. Kitwe, leo siku ya pili unafanya ukaguzi katika ofisi yangu na hujapata chochote.
Kwani kuna tatizo gani mimi kama kiongozi wenu ama msimamizi wenu nikikagua?
Mimi sina wasiwasi, wewe ndio unanitia wasiwasi mimi.
Dr. Ken, labda nikuulize swali. Unafanya kazi yako vizuri?
Dr. Kitwe, unaniuliza swali gani la kijinga na swali la kizamani sana?
Swali langu bado liko pale pale. Unafanya kazi yako vizuri?
Wewe ni mgeni katika hospitali? Hivyo katika hiyo hospitali ni nani mchapakazi hodari zaidi yangu mimi? Mimi kila idara nikiwekwa na fiti. Au mgeni hapa?
Sasa Dr. Ken, kama wewe ni mfanyakazi hodari, mfanyakazi jasiri, kila sekta ukiwekwa na fiti, basi usio na wasiwasi na ukaguzi wangu. Have a good day.
Katika maisha yangu kitu ambacho sikipendi ni kutishwa. Huyu atakuwa ameanza kunishtukia nini mambo yangu? Acha nifanye kazi zangu. Ukiwa muoga sana, umaskini unakuwa mlangoni. Uoga ni chanzo cha umaskini.
Huyo mwanao keshakimbilia kijijini.
Tusianzane.
Safari hii nitakuona. Huo uhodari wako utamsaidiaje Godfrey?
Hizo dua zako unazoniambia kila siku zitakurudia wewe mwenyewe.
Tutaona.
Utaona mwenyewe.
Sawa.
Haya ni maji ya moto, hajawahi kuunguza nyumba.
Sawa. Sawa. Karibu. Oh, karibu.
Habari za hapa jamani.
Salama, tukusaidie nini?
Mimi naitwa Inspector Koba. Bila shaka hapa ndo nyumbani kwa kina Godfrey.
Jibu sasa, unaniangalia nini?
Mkamba,
Afande, hapa ndio nyumbani kwao na huyu ndio mama yake mzazi.
Ndio.
Mimi ni baba yake wa kufikia.
Mbona inaonekana kama mnajua kinachoendelea hapa?
Mamake anajua.
Basi nileteni niende naye.
jamani, mimi najua nini?
Muulize mamake, anajua mwanawe alipo.
Mkamba, niko na wewe hapa toka asubuhi, na wakati Godfrey anatoka hapa nyumbani wewe ulimuona. Sasa unaposema eti mimi najua alipo, mimi naenda kumtoa wapi?
Sasa sikilizeni niwaambie.
Kama ni hivyo, hakuna sababu ya kulumbana. Kama anarudi hapa hapa nyumbani na kulala, acha niwakabidhi hili jukumu. Naomba mkabidhishe kwenye vyombo vya dola haraka iwezekanavyo. Mmenielewa?
Hilo halina tatizo, mama yake atakwenda kumkabidhi.
Asante.
Karibu tena.
Yaani wewe huna ubinadamu hata kidogo.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Utaacha lini roho mbaya? Mbona haukuwa hivyo before? Susan, unafaidika nini na haya yote? Why are you changing?
That's because hujawahi kunipa nafasi ya kuongea. Kila nikitaka kuzungumza na wewe, always unakuwa ni mtu mwenye jazba.
Jazba.
Yes.
Unaziita jazba? Ni jazba au ni kutotaka kusikiliza lecture ya mtu ambaye anajiona very perfect, yuko sahihi katika kila kitu anachokifanya kwenye maisha yake, na asubuhi, mchana, jioni yupo kwa ajili ya kufundisha wengine kuwa perfect, while matendo yake yeye mwenyewe yako opposite na anacho preach. Why would I listen to someone that way?
Okay. Sawa.
Yeah, of course, Susan. Of course, kwako wewe kila kitu ni sawa. Sawa. Sawa kwa sababu wewe maisha yako yanakuendea. Una ndugu ambao ni matajiri wanaweza kukubackup ukihitaji. Una kila kitu. That's why kwenye maisha yako kila kitu ni sawa, Susanna. Lakini what about sisi? Okay, ni umefanikiwa, umenifukuzisha kazi. A round of applause for you. Lakini Sonia wa watu amekukosea nini? Amekufanya nini mpaka unatoka unaenda unamuuza kwa maaskari? What do you get, Susan?
Unataka nikuambie nini? Unataka nikujibu nini?
Nothing. Huna cha kuniambia. Huna cha kuniambia ambacho kinaweza kikanibadili namna ambavyo wewe ulivyo. Your reality is just your reality. That's who you are. Wewe huna utu. Ungekuwa na utu hata chembe, usingemuuza kwa mapolisi mtu ambaye amekustiri, amekuweka ndani.
Yaani wewe kunifanyia hivi?
Wewe hujiulizi huko walikokuwa wanakwenda kuwaibia, je, wako salama? Huko walikokuwa wanaenda kuiba, hao watu huko wako salama? Unaniona mimi tu nina roho mbaya, lakini hujiulizi kuna watu huko wana wapendwa wao au watoto wao saa hizi wameshavunjwa miguu au wamejeruhiwa au wameuawa. Kuna watu wanalia huko kwa ajili ya mwanao, lakini unaniona mimi tu nina roho mbaya. Mama, samaki ulishindwa kumkunja angali mbichi. Sasa hivi walimwengu wamemkaanga, wacha wamvunje.
Godfrey, uko wapi? Nisikilize kwa makini. Yaani hivi ninavyoongea na hii simu, polisi ametoka hapa nyumbani kukutafuta. Kwa hiyo naomba uwe makini huko uliko. Alafu sikia, usije ukamwambia Mr. Mkamba kwamba uko wapi. Umenielewa?
Sawa, lakini vyovyote utakavyofanya, chochote utakachofanya, polisi lazima watamkamata tu. Hata akimbilie kijijini, hata achimbe shimo refu kiasi gani, atakamatwa tu.
Yaani naona unahangaika sana. Yaani unafurahia kana kwamba eti nipo kwenye shida, shida kubwa.
Helen, maisha ni safari ndefu, unaelewa eh? Na sasa umefika kwenye milima. We ulijua hutahitaji msaada wa binadamu eh? Sasa kamchomoe huyo Godfrey wako huko aliko, ukamkabidhi kwa polisi. La sivyo nitakwenda mimi kumng'ofoa huko, nitamng'ongozoa, nitamweka pale, nitakwenda kumkabidhi kwa polisi.
Jaribu sasa uone.
Na
Mtu ambaye amekujali, ungemjali pia.
So you have nothing to say to me.
Jennifer, I, Susan Pandu, sijahifadhiwa hapa. And let it this be a point of collection. Mimi Susan Pandu sijahifadhiwa hapa. Nina pesa na nitalipa kodi. Nikuombe tu na wewe uwe mwanamke kamili, ulipe kodi. Pili, wewe utaendelea kutanga tanga sana. Sana, Jennifer. Ups and downs haziwezi kukuacha salama. You know why? Kwa sababu unapenda sana slope. Unapenda vitu rahisi sana. Hupendi kujishughulisha. Tatu, Sonia sijamuuza kwa askari wa aina yoyote. Kama anasema kuwa mimi nimemuuza, I really need to hear that from her. Uso kwa macho, aniambie. Alafu aseme ingekuwa ni yeye au nilikuwa na option gani, wakati anajua fika kuwa yeye ndiye alikuwa ni mwenye makosa.
Because you're correct.
Yes, because I'm correct. Na mwisho, sihitaji kuzungumza na wewe tena.
Because you're done.
I'm not done, Jennifer.
You're not.
I'm not done. Sihitaji kuzungumza na wewe kwa sababu huniongezei wala hunipunguzii chochote. Understand?
After ruining my life. You may go. Thank you. You think you're going to be perfect forever, huh?
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.